Endeleaje basi?
Tunashukuru. Tunashukuru.
Watu walipata namba eh? Naona napiga piga simu.
Watu kwa kweli walipata namba na wanafuatilia sana, lakini kitandawili vipi, mliongea na yule
Mm.
nani yule Chuya, si Chuya, Chua, mlibahatika kuongea naye?
Chua. Eh, uliongea naye? Eh, ongea naye akani.
Alinipigia simu ananiambia alikuwa na mkurugenzi, ananipigia nataka mrejesho, nikamtumia mimi mrejesho wa maelezo
Mm. Mm. Mm.
ambayo tuliongea. Nikamwambia kwa upande wangu, nilimwambia mkurugenzi, ulichoharibu wewe kunialika hadharani, lakini kama sio hicho, nafikiri bahati nzuri aliowaita pale ofisini kwake wananijua.
Mm. Ah, ulishafanya nao kazi.
Nikasema huyu Msigwa tunamjua. Sema kwambia mkurugenzi, taasisi ilikuwa ina hela, haina hela. Kwa hiyo tatizo ni, alafu jambo gumu ambalo Msigwa alikubali yeye awe mtizamaji, si tumpe atupe formula kila kitu, sibaki yabaki anaangalia. Sasa hili hawezi
Mm. Sio rahisi.
kukubali.
Unatoaje nani ujuzi wako?
Afu unabaki mwangaliaji.
Copyright yako. Maana ile ni copyright yako.
Kwa hiyo
Maanake kama mtu anataka kununua lazima atoe gharama ya kununua. Ndivyo wanavyofanya nchi za watu.
sasa basi tukawa tumeishia hapo, tukapiga picha kama nilivyokutumia, basi akatualika chai, akamwambia hapana, shazoea maharage au chai zenu za kisasa hizi. Basi tukawa nimeondoka. Bi mkubwa, unaniambiaje bwana?
Baba, lakini najisikia kidogo nafuu.
Nafuu.
Nafuu upo kwa jinsi nilivyokuwa. Hata ujue
Ugonjwa wako ni siri, sio siri?
kwangu mimi, ugonjwa wangu mimi ni siri, kwani sio siri?
Sinauliza ugonjwa wako wewe ni siri au sio siri?
Kwangu mimi, kwa familia yangu sio siri, labda watu
Kwa familia yako sio siri. Familia yako ukimaanisha nani na nani?
kama wanangu
Wanao wanajua.
wote
Kwa nini wanajua?
wanajua kama ndio kifo chenyewe tulikuwa tumeahidiwa kwamba sikumaliza dawa unaondoka. Yaani wewe mtu anakuwa anakwambia eh,
Ulizaa watoto wangapi? Ulizaa watoto wangapi?
watano
Watano. Na wote wanajua.
wote wanajua.
Mchango wao kwao ni upi, kwako ni upi?
Eti
Mchango wao kwako ni upi?
si kama hivyo nilivyoumwa, wametoa hela.
Wametoa hela.
Nilikuwa naumwa nasingiza hospitali wao wenyewe madawa naenda kuchukua kwa tunaenda nao. Leo asipoenda huyo ataenda mwingine kesho.
Na wanapeana shifti. Na wote walikubaliana kuleta kwangu.
Walipigiana mpaka simu kwanza, wakashangaa wakasema, hiyo inawezekana kweli? Mwingine yule mwisho naye anasema ngoja tusubiri mazingaombwe. Hata jana alikuwa anataka kuja kuona, anasema mama, mimi nataka nije muone huyo mtu yukoje.
Nani James?
Anajua ni maajabu.
Lakini hapa hukuandika mbili, yani badala ya M mbili hapa hukuandika.
Si hapa.
Au sioni vizuri, unaweza kunionyesha?
Si hii mbili. M2.
Okay. Basi nimejua itakaa hapa.
Ah, niona kama space hapo ni ndogo. Ndio maana nikaweka hapo M huku tu.
Sawa.
Kwa hiyo akawa ananiambia mama, yaani katika vitu ambavyo nimewahi kuishangaa hii naye ni mojawapo, naye ni lakini ni mwalimu yupo hapo sasa. Hivi vitu ambavyo sijawahi kuviona. Mimi nimejua tu katika miaka yote sijawahi sikia mtu anasema naweza. Basi nenda tu mama, sababu wanamwamini dada yao. Sasa anajua huyu atakuwa hawezi kusema uongo.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unajua hata wengine wakisikia.
Ikitokea umepona unanipa shilingi ngapi?
Wewe si nakupa tu binti yangu nao.
Nilienda kwa baba yangu alionifundisha ya mambo, nikamkuta kaoa binti mdogo.
Baba.
Yaani alikuwa rafiki ya baba yangu, lakini ndo alinisomesha, aliniita nisome ya mambo ya HIV haya.
Ah.
Sasa mbona umeoa mtoto mdogo? Akaniambia bwana, kuna mama mtoto alikuwa ameshindikana kabisa kutibika, alikuwa kilema.
Mm.
Sasa mimi nikamtibu akatembea. Sasa mama yake akaniambia, bwana, mimi ningekuwa sina mume, ungetaka usitaki ungenioa mimi.
Hey.
Sasa ukitaka usitaki nakupa mtoto wangu.
Hiyo ndio shukrani
Huyo mzee sasa.
Yule mtoto akasema bwana, mimi labda nikuozeshe watoto wangu, mimi mtu mzima.
yake.
Mama yake akakataa, akaniambia bwana, ndio kisa cha mzee wangu kuoa mtoto mdogo. Sasa ndio nimekumbuka.
Sasa wanasema zawadi gani unaweza ukampa mtu kama huyu? Hata ukimpa pesa haimtoshi. Hata ukimpa sijui, unajua hata mambo ni kama mambo ya Mungu. Sasa nitatoa nini ili niweze kushukuru? Ili nionekane kweli nimeshukuru.
Kwa kweli kutokana na janga hili lilivyo, jana nimemtumia mkurugenzi wako video ya mzee mmoja mwenye miaka 69.
69.
Alikuja hapa, mwenyewe nilikuwa najua huyu sidhani kama atapona, maana kaja anashikia ukuta.
Kushika ukuta kwenye kupanda ngazi.
Kupanda ngazi, hapa anachoka, kachoka, nikampa muda wa kupumzika ili nimsikilize. I say profesa, watu wengi wamemlaumu sana, sijui kwa nini. Unajua watu wengi wanaumwa, alafu wameshachoka, wameshakata tamaa.
Mm.
Wanaposikia habari fulani ya matumaini,
Wanaamka, moyo unaamka tena.
moyo unapata kama vile faraja, anataka akahakikishe, je, kuna ukweli wowote.
Yes.
Mm.
Sasa ukimkatisha tamaa, anaumia, anaumia, anaumia sana.
Anaumia. Mm.
Basi jana kaja bwana, yuko fresh bwana, yuko fresh, kaja anakimbia mpaka hapa, tukampima yuko vizuri, akaniambia bwana, mpelekee mkurugenzi wa ITV. Bila ITV mimi singekuona, nishajikatia tena tamaa, nilikuwa najua
Sitapona.
make chakula nilikuwa siwezi tena kula. Lakini
Unajua ndio maana sasa makanisa yanajaza. Makanisa yanajaza kwa sababu ya ahadi kama hizi.
hello, nivumilie kidogo na kazi kama dakika 10.
Ndio maana hata makanisa wanaosema mtanunua magari, mtapona, mtafanya, wote wanaenda kwa ajili ya misingi
Kwa sababu ya matatizo.
ya matatizo.
Unajua mtu ana tatizo linamfika sehemu hawezi kutafuta tena kuona njia.
Eh, sasa nitatoa tena. Mm.
Sasa bwana, mimi mama yetu hapa nimemaliza biashara. Tusubiri dakika chache, lakini hebu chungulia hapa.
Huo mstari mmoja
Ili iwe positive inatakiwa mstari miwili, ili iwe negative inatakiwa mstari mmoja. Sasa hapa tunaona mmoja. Kwa hiyo bi mkubwa, badala ya kuja kila mwezi, kila wiki, uje tarehe 20, kwa sababu naweza nikatoka kidogo nikaenda nje ya nchi.
kila wiki. Mm. Mkuu
Kwa hiyo uje tarehe 20
mwezi.
mwezi huu, lakini nipe hela ya mbuzi ni ile.
Nadhani nitakuonyesha kwangu karibu. Sasa hao wasichana najua nao wengi sana.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu watumie.
Dokta, wasichana nao wengi sana, acha huyu wako wengine.
Namshukuru Mungu.
Watu wataki kuolewa na waganga, mama yangu. Wanaonaga mtu akiwa mganga inaonekana.
Ah, mganga.
Yeye akutafutie tu hela ya mbuzi kwa kweli. Hapo akutafutie hela ya mbuzi.
Hongera, lakini hongera sana sana, negative nzuri sana. Kwa hiyo utakuwa katika uangalizi wangu kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Baada ya hapo sasa watoto inabidi wakupeleke sehemu nyingine yoyote ukapime.
Sehemu nyingine yote ukapime, lakini dawa usiache kunywa.
Bado ipi za vidonge
Hizi nazokupa hizo mimi siwezi zungumzia, maana sio zangu, isipokuwa inabidi kwa waulize sasa,
ile nyingine
mbona niko negative, kwa nini nakula dawa? Kwa sababu dawa hizo katika mwili wako hazina faida, ila ukiziacha haraka utadhurika,
kweli
Kwa sababu mwili ulikuwa umeshazoea.
kwa sababu mwili wako umeshazoea hayo ma poison hayo.
ishaathirika. Alafu dokta, ile dawa nyingine hii ambayo ni ya virutubisho si 5 imebaki pakiti moja, ile nyingine 5A si 5 na nini 5,
A5 ni ipi? 5. Ah, hiyo mpaka tarehe 20 itakuwepo nayo.
ile nyingine zimeipa nipewa viwili,
Ile si haijatumika nzima kabisa. Eh. Ile iko
Leo umetumia siku ngapi dawa mpaka leo?
siku 7 14,
14.
14, yani 14.
7 mara mbili.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh,
Na wao wakati tunafanya tafiti ilikuwa inatusumbua sana.
Oh.
Yaani kitu kinachosumbua ilikuwa ni group O. Yaani unawatibu watu wote ifika kwenye O ni nondo yani.
Kwa sababu ina wanasemaga pesa
Ni ngumu kupokea, lakini kishapokea kuachia ni ngumu.
rahisi ngumu.
Kote ngumu yani, kupokea ngumu, kuachia ngumu. Sasa wewe ndo mfano mzuri sana wa ITV. Maana ITV wewe ndo kuna kipindi chako. Wewe una ushuhuda mzuri sana.
Sana. Ah, mimi najua tutafanya hata kama tutafanya sasa hivi, tutafanya baadaye tena.
Una ushuhuda mzuri sana.
Ngoja kwanza hali ya hewa kwanza itulie kidogo. Najua yule hata kama tukimwalika tena leo hawezi kuja, hawezi kuja.
Sikuja.
Alafu ataona kama sisi tuko kwenye upande wako.
Upande wangu
Ataona ya hawa vipi kuna kitu wanataka hawa. Umeona? Sasa na yule mama apendagi mvutano mvutano na serikali.
Hello. Unaweza ukanipa dakika 7 hivi.
Mimi nadhani ujinga tu.
Kwa sisi tunasubiri kwanza upepo kwanza utulie tulie hivi. Alafu tunatengeneza tena tutengeneza kipindi. Kwa sababu hata siku uliona wale watumia, kuna mmoja pia alikuwa anasema na dawa za kisukari lakini hapewi nafasi. Alivyoenda kule akaambia tupe ujuzi wako. Unakumbuka eh? Alipiga simu namna hiyo ehe.
Ngoma iko hapo.
Kwa hiyo tutaangalia kwa chuo huko mbele tuweke namna kwa namna tofauti.
Lakini hata profesa wewe unazungumza naye.
Eh, Profesa nazungumza naye vizuri. Na sasa hivi hawezi kuja.
Ushahidi
Sasa hivi hata nikimuita ehe.
lakini ushahidi wa mama yako kwake ni mzuri sana.
Eh, mimi
Lakini umesema ni siri, ni ya watoto tu. Usije uka.
a a.
Unajua kila kitu kinaanza mdogo mdogo, ukifanya haraka
Mm.
utamfanya watu wanifuate.
Kufuata.
Waandishi wa habari wamechelewa.
Ah, hamna haja kufuata, wewe kufuata.
Kunifuata nikaona
Ya, hongera sana sana sana. Yaani da. Ukatafute cha kunipa bwana. Manake kwa negative hii.
Mm.
Na hivi sio vipimo vyetu vya ujanja ujanja vile maji tofauti nini tofauti. Vipimo ukiwa na positive, ukiwa HIV, hata mdudu mmoja bwana lazima inasi.
Inaonyesha.
Tena dakika moja tu. Lazima inasi kweli kweli. Nimefarijika sana kuona umemleta bi mkubwa na anaendelea vizuri. No, asikate dawa miezi 3 kabisa, asikate dawa. Hata mwezi mmoja tunamaliza mara tatu. Miezi inayofuata ni mara moja.
Mwezi mmoja
Huu mwezi dozi yake mwezi na wiki 2 atakula vile vile kama kawaida.
eh,
Then akimaliza mwezi huu wa 7 ukiisha, atakuwa anakunywa mara moja asubuhi tu.
huu wa saba ukiisha, yaani asubuhi tu
Akiamka asubuhi salama anakunywa, anaendelea.
anapambana ile dozi yake, jioni anaiacha,
Hatumii tena kwa sababu sio mgonjwa mpaka sasa hivi, sio mgonjwa.
au
Kwa hiyo tukimpa dawa, maana kunywa mara moja, tunajaribu kuangalia, je, kuna kilichobaki.
kama kuna vilivyobaki. Yes, nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa tuangalia mwezi wa kwanza hakuna, mwezi wa pili hakuna, mwezi wa tatu tunamruhusu.
Swali langu daktari, kwa mfano kama hapo simeonyesha negative na umesema baada ya miezi 3 anaweza akapima sehemu yoyote ile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano leo akipima sehemu nyingine yoyote inaweza ikaonyesha?
Mm. Hatukatai kupima sehemu yoyote wakati wote.
Okay.
Tatizo letu ni ile
Moja.
kipimo lazima kiendane,
Mm.
kiendane.
Mm.
Sio kama unanielewa.
Kiendane kwa maana hii
Tarehe zake zote ziwe zinafanana.
sijakupata.
Si kuna expire date,
Yeah. Yeah. Yes.
unanifahamu?
Eh.
Sasa expire date hii ikiwa hii inasema hivi, box ikiwa inasema vingine
Mhm. Mm.
vingine, maana yake sio real kipimo.
Sio sahihi. Kwa hivyo vinatakiwa vyote visome kama
Usome kama kipimo chochote kile akapime, lakini kipimo viwe
Vinafatana.
nini, kwa sababu vipimo vingi vinatumika hapa,
kwenye mahospitali.
vingi vimechukuliwa chukuliwa.
Kwa mfano tukienda hospitali hizi, kwa mfano kama sisi kule kwetu Bochi ndo tunaiamini.
Wewe omba tu kabla ya kupima, naomba nione kipimo mnachotaka kunipima.
Mm. Wengine watakuuliza kwa nini
Maanake
wanao
utapata majibu ambayo sio, utapata majibu ambayo sio, utapata majibu ambayo sio.
Yaani kipimo kufanana na hicho hapo.
Aina yoyote ya kipimo unatakiwa upime, lakini kiwe ndani ya muda.
yaani kisio kina expire
Okay.
Sasa maji yanaweza yakawa labda leo tarehe ngapi?
tarehe 5.
Tarehe 5.
Mm.
Yanaweza yakawa maji tarehe 5 2022.
Yes.
Kipimo inaweza kawa tarehe 10 2022.
Mm.
Sawa.
Mm.
Boksi inaweza ikawa 20 2000.
Kwa hiyo lazima visome the same date.
Yes. Hicho ndio kipimo real.
Kumbe vile visima.
Kipimo ndo nani. Hivi wanawezaje kufanya hivyo?
Sasa wanafanya wanaofanya hawajui.
Ni wanaouza au
Sisi tumeenda kuuliza pale Kariakoo, sema si ndio kwanza tunajua leo.
eh. Yeah?
Sasa pharmacy kubwa inauza lakini hawajui chochote.
Sasa inawezekanaje daktari wakafanya package ya namna hii?
Sasa wewe si mwandishi wa habari, si ndio upekue ujaribu kutafuta.
Hivi
Tena bahati nzuri una mama yako, umeona hapa imekuwa negative. Hebu fuatilia ili upate ule ukweli.
nataka nijue kwa nini fanye package tofauti tofauti, yani
Kwa nini package iwe tofauti?
Umesahau wakati ule.
isome
Hii isome hivi, hii isome hivi, hii isome hivi.
kama hapa hii inasema
Unajua nakumbuka kipindi cha corona.
2022 2015.
Walikuwa wanasema maembe yana corona. Sijui nini nini vile.
Maembe na corona
Enzi za Magu.
Mananasi, papai lina corona. Umesahau kipindi cha Magufuli jamani, aliwahi kusema hivyo.
Hello.
ila vita hichi hiki
Nzuri bwana, unaweza ukanipa dakika 3?
Sasa walienda kupima makorona hayo, wakasema eti kuna maembe yana corona, paka ana corona. Ndio Magufuli akasema marufuku kutumia vipimo.
ndio akasema vile vya uongo uongo.
Hello. Safi, nipe dakika 2 tu. Nimeongeza mpaka dakika 20, bado dakika 1, dakika 20.
Mm.
Dakika ni dakika 15. Nimeongeza dakika 20, bado ni negative. Kwa hiyo nenda kale ugali vizuri, upumzike, ulale,
Shangilia ushindi wako.
Ile dawa siachi.
ushangilie.
Kwa hiyo dawa nachukua natumia mwezi mmoja saizi.
Yaani hapa mpaka utakapoonana naye tena tarehe 20 mwezi wa 7. Leo si tarehe 5 mama anasafiri.
Eh.
Akirudi na maana kuanzia tarehe 20 ndio tutakuja kumuona. Hata before maybe utakuwa umerudi eh?
Tarehe 20 nitakuwa nipo yani, mimi naondoka kati ya hizo tarehe kuanzia tarehe 20. Kwa hiyo nitasubiri kwa niaba ya kuhakiki baadhi ya watu tarehe 20. Baada ya tarehe 20.
Umesafiri. Ah.
Okay, dakika 20.